Mwana HAS-BLLION, nimeipata fursa ya kuweza kukutana na akaunti ya YouTube ambayo inamilikiwa na BILL GATES, na ikanibidi pia niweze kuiangalia kwa zaidi ya mara moja ili niweze kushare na Mwana HAS-BLLION yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuweza kufanya jambo lolote lile, basi anapoipata fursa ya kuweza kulifanya alifanye tu hilo jambo, kwa sababu hawezi akajua kesho jambo hilo linaweza likaenda mpaka kufikia sehemu gani. Iwapo kama BILL GATES amefanikiwa kuweza kufungua akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa YouTube na anaifanyia kazi, kwa sababu mwanzoni nilijua labda huenda ni zile akaunti fake ambazo watu wamekuwa wakifungua na mara baada ya kuweza kuzifungua then wanapotea. No, kwa upande wa BILL GATES iko tofauti na anaifanyia kazi, mbali na umaarufu, umri na namna ambavyo yeye mwenyewe pia tu BILL GATES kama BILL GATES yupo. Nimelipata of course hili jambo nikasema wacha kwanza nitembelee akaunti yake ya YouTube niweze kuangalia na posti vitu gani, lakini pia BILL GATES ya akaunti yake ya YouTube ina subscribers wangapi, imeanzishwa muda gani na imefanikiwa pia kiasi gani kwa namna ya namba ya wafuatiliaji zaidi ambao wamekuwa wakifuatilia akaunti yake hiyo ya mtandao wa YouTube. Of course nimepata nafasi ya kuweza kuangalia akaunti hii alifungua mwaka 2012. Sijajua wewe ulikuwa wapi kipindi hicho, lakini akaunti yake alifungua mwaka 2012, ilikuwa ni tarehe 23 Julai mwaka 2012. Lakini pia BILL GATES mara baada ya kuweza kuifungua akaunti yake hiyo ya YouTube aliweza kuiandikia bio ambayo inaeleweka. Kuna baadhi ya wanahasbili na akaunti zao ukizitembelea basi haina bio inayoeleweka. Ukitembelea Instagram page zao hazina bio nzuri inayoeleweka. Ukitembelea kama ni Facebook pia hazina bio nzuri, pamoja na platform zingine. Kwa upande wa BILL GATES aliweza kuandika ujumbe huu hapa kama sehemu ya about yake ambayo ndo kama bio kwenye platform zingine. Alisema, "Hi, I'm BILL GATES. Tune in here to watch videos about my work. On this channel, I post videos about the issues I'm focused on, saving lives, improving education, and delivering cleaner, cheaper, and sources of energy. I'm like that my work allows me to talk with a wide range of brilliant and insightful people working on some of the world's toughest problems. In these videos, you'll get to meet some of them. I hope you will enjoy watching and that you will stop by often to check out the latest additions. Feel free to share them with others and stay in touch." Na mara baada ya bio yake kuweza kuelekezwa kwa maneno hayo, aliweza pia kushare na sisi link ya Twitter, lakini pia link ya Facebook na link ya blog yake, ambapo ukipata nafasi ya kuweza kumtembelea basi utakuwa una uwezo wa kuweza kujua ni vitu gani ambavyo amekuwa akivipost. Lakini pia aliweza kutuandikia hapa na kutuachia link ya website yake inaitwa getnotes.com ya gatenotes.com com, na Facebook, Twitter, lakini pia akaachia link yake ya Instagram na akaachia link ya link in the LN. Sasa kwa wale ambao wanaifahamu vizuri hii, najua anaweza akaitamka vizuri kuliko mimi. Hii akaunti yake ya YouTube alifungua mwaka 2012 na mpaka sasa hivi imefanikiwa kuwa na wafuatiliaji ama watazamaji, total number of viewers 152,244,600, amini 463. Hii ni idadi ya watu ambao wamefanikiwa kuweza kuitazama na channel iko hivyo, lakini pia ameweza kuwa sehemu ya watu ambao wameweza kusubscribe kwenye channel zingine na akawa pia amelink up pamoja na baadhi ya channel ambazo yeye binafsi anaziamini ya kwamba ni sehemu ya channel zake. Amesubscribe kwenye channel inaitwa OER Project, channel inaitwa Gates Foundation, kuna channel inaitwa Trevor Noah, kuna channel inaitwa One na channel inaitwa TED. Nadhani hii tunaifahamu sana. Kuna channel inaitwa The Global Fund, channel inaitwa Microsoft. Kwa wale ambao hawazifahamu hizi channel, ni channel ambazo ameweza kusubscribe. Channel ziko nyingi of course. Kuna Melinda French Gates, kuna Mark Roberts, kuna Area Bisset, kuna Crash Course, kuna Equality Can't Wait na channel zingine nyingi sana. Na of course naposema Melinda French Gates, nadhani tunafahamu ya kwamba hii ni channel ambayo inamilikiwa na mke wake ambaye anaitwa Melinda Gates. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuangalia matumizi ya community ya account ya BILLGATES. Of course pia ana matumizi makubwa sana kwa sababu wiki 4 tu zilizopita BILLGATES aliweza pia kwenda pale kwenye community tab na kuweza kushare kitu ambacho alikuwa ameweza yeye kukiandika. Aliandika hivi: "Thank you to Emmanuel, thank you to ASAP Science, thank you to Mostly Sen, thank you to Ari, thank you to Smarter Every Day, who brought fantastic questions to this conversation about how we can all work together to avoid climate disaster." Na aliweza kushare hii ikiwa na ukubwa wa dakika 15 sekunde 26, lakini pia aliweza kuuploadiwa kwenye channel inaitwa YouTube Originals na akawa ameelezea ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukaavoid climate disaster. Na kwenye upande wa playlist, YouTube channel ya BILLGATES ina playlist kadhaa, sio mbili wala sio tatu, ni nyingi kidogo. Nikusomee chache tu ambazo nimezipata. Ukiingia kwa mara ya kwanza utakutana na playlist ambayo inaitwa BILLGATES, inaitwa We Didn't See This Coming and It Is Our 2019. Lakini pia kuna playlist nyingine inaitwa Agriculture, kuna playlist ambayo inaitwa Africa the World's Youngest, then akawa ameandika mambo mengine. Lakini pia kuna channel, I mean, kuna playlist inaitwa Tough Questions na kuna playlist inaitwa 10 Tough Questions We Get Asked. Lakini pia kuna playlist inaitwa Heroes in the Field, kuna playlist inaitwa Goalkeepers the Story Behind, na kuna playlist inaitwa 360 Degree Videos, kuna Incredible Progress Our 2017 Annual. Lakini pia kuna playlist inaitwa Warren Buffett's Best Investment. Nadhani BILLGATES tunajua kwamba matajiri wanafahamiana na wanashare mambo mengi, so huenda pia alikuwa anashare baadhi ya mambo na wana HAS-BLLION ambaye amekuwa akimfuatilia kwenye hii channel yake, ambapo amesema ni Warren Buffett's best investment. Tunajua kwamba Warren Buffett sasa hivi anashika nafasi ya 4. Yes, ya kwanza ikiwa imeshikwa, ameweza kurudi mmiliki wa Amazon ambaye ameacha mwenyekiti, amekaa pembeni kidogo kuweza kurethink na to regain another new energy mara baada ya divorce. Lakini pia amekuja mtu mwingine pia anaitwa Elon Musk, lakini pia baadaye amekuja BILLGATES akakaa pale, then amefuata pia Warren Buffett. So ni moja kati ya marafiki zake. Tuna World Mosquito Day. Hizi zote ni playlist, ziko nyingi kiukweli, ambazo ukipata nafasi ya kuweza kuzipitia pale ziko zaidi ya 10 na kitu, so inakuwa rahisi kwa upande wako wewe kuweza kuzisoma zote. Lakini pia tukienda kwenye upande wa videos, ana upload sana BILLGATES. Ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi ya kuupload content ambazo anakuwa amezifanya. Kwa mfano, nimepata hapa kuweza kuangalia kazi ambazo ni recent. Kuna kazi ambazo ameziupload mwezi uliopita zaidi ya 10. Ukipata nafasi amini zaidi ya 5. Na moja kati ya post yake ya mwisho kabisa ina mwezi moja, inaitwa BILLGATES Heroes in the Field, na ni title ambayo imeandikwa hivyo na ina views wapatao 658,000. Kwa sasa hivi BILLGATES amefanikiwa kuanza kuwa na subscribers zaidi ya 2,700,400, amini 2.74 M, ambao ni 2,740,000 na kitu, ambapo digit zingine hapa katikati huwa zisomeke ukishafikisha M. So ni baadhi ya vitu ambavyo BILLGATES ameweza kufanikiwa kuwa navyo, na ni moja kati ya channel ambazo zimeni inspire kwa kiasi fulani hivi kumwambia kila mwana HAS-BLLION anayepata nafasi ya kuweza kuwa na platform yoyote ile, basi hiyo platform aitumie vizuri kuweza kushare baadhi ya vitu ambavyo yeye binafsi anaviamini. Na of course nikipata jambo lolote lile mwana HAS-BLLION, mimi kazi yangu ni kuwa nahakikisha kwamba ninaliweka kwa ajili yako. Nikusisitize kuendelea kwa sehemu ya HAS-BLLION, kuhakikisha pia umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe ili usije ukapitwa na update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.